Kutoa mbegu zisizoruka zinaweza kutungisha ujauzito? Jibu ni kwamba kuruka au kutokuruka kwa mbegu za kiume hakuathiri uwezo wa mwanaume kutungisha ujauzito. Hii ni kwa sababu ya kwamba kuna mambo makuu matatu ambayo yanakwenda kuathiri utungishaji wa mimba kwa mwanamke. Jambo la kwanza ni idadi au ubora wa mbegu za kiume. Ikiwa idadi ya mbegu za kiume haufikii kiwango kinachotakiwa au mbegu za kiume hazina ubora, basi zina uwezo kuathiri utungishaji wa mimba kwa mwanamke. Lakini jambo la pili ni siku za mwanamke, hasa katika kipindi cha ovulation. Yaani mwanamke ana mzunguko wake wa hedhi, kuna siku za hatari, kuna siku za salama na kuna siku za riski. Ikiwa mwanamke atashiriki tendo kipindi ambacho kwamba yuko katika hatari ama kipindi cha danger, basi kuna uwezo wa kumpelekea mwanamke kubeba ujauzito. Lakini jambo la tatu ni kuingizwa kwa shahawa ndani ya uke. Haijalishi kama zimerushwa au zimewekwa tu, as long as shahawa zimewekwa, basi ina uwezo mkubwa sana wa kumwathiri mwanamke ikiwa zile shahawa zitakuwa na vigezo vinavyotakiwa. Hivyo hata kama mwanaume atamwaga nje, lakini akaamua kurejesha uume wake ndani ya uke wa mwanamke, matonyo matonyo tu ambayo yataingia katika uke wa mwanamke, basi pia yana uwezo wa kumbebesha mwanamke ujauzito. Ikiwa unahitaji ushauri, unaweza kuwasiliana na mimi nikakupa ushauri na ukaweza kuondokana na changamoto yako. Ondoa chanzo, kutibu tatizo lako.